Kituo cha kutoa mafunzo ya teknolojia kimefunguliwa rasmi katika eneo la Ndumberi kwenye kaunti ya Kiambu. Kituo hicho kinawalenga vijana ili kuwanufaike na mafunzo hayo bila malipo na kuwezesha kupata fursa za ajira na kujitegemea badala ya kutegemea kuajiriwa. Zaidi ya vijana 200 tayari wamejiunga na mafunzo hayo yatakayotolewa kwa muda wa miezi 3.
Saidia youth na mambo mingi kwa ajira. Tunasoma mambo ya IT, computer, mambo inatusaidia in our day to day life. Tunaweza fanya online jobs, freelancing.
My youth saizi wako engaged na hii program, so saizi hakuna kuidle sana, watu wako engaged. Crime rate imerudi chini. Wazazi kwanza walikuwa na complain sana, alafu mambo ya pombe ilikuwa juu sana, but saizi kutoka tuletewe hii program na mheshimiwa, mambo imebadilika, hata wazazi wana appreciate juu ya hii program.
Na ndio maana tumeanza kuwafundisha kuingia hapa kusoma miezi 3, hawatalipa chochote, kwa sababu serikali imechukua nafasi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wametayarishika kabisa kuwa katika miaka 5 ijao watakuwa kati ya wale vijana watakuwa wakifanya kazi kwa mtandao.
Hapa tunafunza hawa vijana wetu na wasichana wetu wadogo kujifunza hii kazi inaitwa outsourcing, kumaanisha kwamba uko Kenya lakini unafanya kazi ya Amerika.
Viongozi wa muungano wa wakulima wadogo wadogo.